Kwa kuendelea nasi na kuchagua Mshike Mshike, wala haujakosea. Ni Jumatatu nyingine na ni mahala pekee ambapo unaweza kupata mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Tunayo mengi hapa leo, tukianzia nyumbani Tanzania, nje ya Tanzania, barani Afrika na hata pia mataifa mengine. Nikukumbushe La Liga, tutapita huku kuona nini kinaendelea. Lakini je, unafahamu mijadala mikubwa ya soka duniani leo hii ni ipi? Makubwa ama machache kati ya hayo mengi ambayo tutakujuza yote kupitia Mshike Mshike hii leo ni pamoja na haya. Yanga yazidi kujiimarisha kileleni mwa ligi kuu ya NBC na hii ni mara baada ya kuifunga Singida Black Stars mabao 2-1 ligi kuu ya NBC. Lakini mbali na hilo, ligi kuu ya NBC itaendelea kesho kwa michezo mitatu kupigwa. Ken Gold ikikaribisha Kagera Sugar, KMC ikicheza na JKT Tanzania, huku Dodoma ikiwa mwenyeji wa Tanzania Prisons. Na Neymar Jr aanza kutupia Santos. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kuchagua Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia ya kuungana nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini usisahau ukurasa wetu wa michezo kule Instagram ni Azam Sports Tanzania ama Azam Sports TZ. Tuanze kuangalia makubwa tulionayo hii leo kwa kuwatazama wananchi Young Africans ambao wamezidi kujiimarisha kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya jioni leo kuifunga Singida Black Stars mabao 2-1 katika mwendelezo wa ligi hiyo kwenye uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Yanga sasa imefikisha pointi 52 baada ya kucheza mechi 20 na kupata ushindi mara 17 ikitoka sare moja na kupoteza mara mbili. Katika mchezo wa leo mabao ya klabu ya Yanga yamefungwa na Clement Mzize aliyefunga dakika ya 14 na Prince Mpumelelo Dube alifunga dakika ya 43. Bao pekee la Singida Black Stars limefungwa na Jonathan Sowah katika dakika ya 90. Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga, wao wametamba na kuipongeza timu yao kwa ushindi dhidi ya Singida Black Stars na kuendelea kuchanja mbuga katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Taarifa zaidi na Hadija Halifa.
Imemalizika hapa katika dimba la KMC baina ya Yanga Sports Club na Singida Black Stars, ikiwa Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 2-1. Lakini pia tumepata fursa ya kuongea na mashabiki wa timu ya Yanga ambao wameelezea hisia zao kutokana na mchezo wa leo.
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mgumu. Singida City mdogo, lakini tumecheza vizuri. Niseme tumecheza pira chereko, harusi imetimia. Singida akapata kichapo goli 2 kakalia. Wananchi popote tulipo na kombe tunalihitajia. Kwa hiyo wananchi wawe na amani, tujitokeze kwenye mechi zinazokaribia, tuna dabi, tushinde tuchukue ubingwa.
Walitukomalia sana leo yani. Nadhani nao walikuwa wanatafuta ushindi. Lakini kwa bahati nzuri tuna wachezaji wazuri kuliko wao na tuna mazoezi ya kutosha, tumepata pointi 3. Kikubwa ni pointi 3. Japo wametubahatisha kagoli kamoja kanauma, lakini kwetu kikubwa ni pointi 3. Namshukuru Mungu tumepata pointi 3.
Mchezo wa leo wa kwetu Yanga dhidi ya Singida Black Stars ni kwamba ulikuwa mgumu sana, kwa sababu ni moja kati ya mechi ngumu kubwa ambazo zinasisimua kwa mashabiki wote wa soka Tanzania. Kwa hiyo tulikuja sisi kama wananchi mashabiki, tulikuja kwa tahadhari kwamba lolote linaweza likatokea kwenye mechi kama hii, kwa sababu sisi tunaamini mashabiki wa Yanga wote tunaamini hatuna mechi ngumu kwenye hii ligi kama mchezo wa Singida Black Stars na sisi Yanga Afrika.
Kikubwa watu wengi ambacho wakifahamu ni kwamba Singida wana wachezaji wazuri sana. Sisi tumekuja hapa tunajua kwamba tunakuja kushindana. Hatuwezi kucheza na timu kama Singida tukategemea kwamba labda tutapata magoli 5 6 kama nafanya kwa hizi timu nyingine ndogo. Kwa hiyo sisi tumepata ushindi wa goli 2, tunamshukuru Mungu. Mimi binafsi kilichoniuma sana ni golikipa wangu kupoteza ile clean sheet ambayo ilikuwa ishakuwa tayari.
Mara baada ya mchezo leo, Yanga wanatarajia kushuka dimbani na Mashujaa FC kule Kigoma wakiwa ugenini. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa KMC, mimi ni Khadija Halifa, Azam Sports.
Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema kwa nyakati hizi lengo lao ni kupata alama tatu ili kuhakikisha wanatetea kombe la ligi kuu ya NBC na sio mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja. Naye afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza amesema hawana lawama kwa wachezaji wao maana wameonyesha ushindani mkubwa.
Fahamu tutapata mechi ngumu na kwa quality ya Singida, aina ya wachezaji waliokuwa nao, unaweza kutarajia lolote katika wakati wowote. Kwa hiyo tulikuja na tahadhari kubwa sana. Tunafahamu mchezo wa kwanza walitusumbua sana kule Zanzibar, na leo pia tukapata goli 2 za first half, alhamdulillah. Tukarudi kucheza kwenye kuituliza tempo ya mechi na tukapata point 3. Ni jambo la msingi hilo. Na Yanga sasa hivi kazi yetu ndio hiyo tu.
Kutafuta pointi tatu, kuwaza mechi inayofuata. Mambo mengine tunawaachia wachambuzi wakachambue sasa. Kwa nyakati ulizokuwa nazo hizi, individual success sio kipaumbele chetu. Sijui namba ya mfungaji magoli, namba ya assist, namba ya clean sheet sio kipaumbele cha taasisi ya Young Africans. Kipaumbele chetu sasa hivi ni ubingwa. Ubingwa unapatikana kwa pointi tatu. Tuzipambanie pointi tatu, ila tunashinda 1-0, tunashinda 4-0, tunashinda 2-1, tunashinda 3-2. Cha muhimu ni pointi tatu kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo vita ambayo unasema Dube, Mzize, wacha waendelee kupambana, hizo ni individual success. Sisi kama taasisi tunachokiangalia ni point tatu ambazo zina maana kubwa kwa klabu yetu ya Young Africans.
Hii ni big match ndugu yangu. Tumecheza na bingwa mtetezi ambaye ana uzoefu kuliko sisi, lakini kwa wale ambao wameshuhudia mchezo huu wameona haikuwa kinyonge. Tumepoteza, lakini tunajivunia kwamba timu yetu iliona makosa ya kipindi cha kwanza, wakaenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo, wakayasahihisha makosa yale. Kipindi cha pili kikaanza, zikafanyika sub za kimkakati ambazo ndo zimezaa matunda. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu kwa ujumla wake, wamepambana, wameitetea nembo ya Singida Black Stars. Haikuwa tu bahati kwa upande wetu leo, lakini kama timu hatuna lawama kwa wachezaji wetu, wamecheza vizuri.
Mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize amefikisha magoli 10 na kuwa kinara wa ufungaji bora kwenye ligi kuu ya NBC mpaka sasa, huku akisema kuwa mbio za kuwania kiatu cha mfungaji bora bado mbichi. Hata hivyo, Mzize amejivunia kuweka rekodi ya kufunga magoli mengi zaidi tangu aanze kucheza ligi kuu, huku akifurahishwa na namna ambavyo wachezaji wenzake wanamuunga mkono.
Kiukweli leo, kiukweli mchezo wenyewe mmeuona, mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo ya pointi 3, na haya ni matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji sana kuendelea kupambana kwenye ligi ili kuendelea kutetea ubingwa wetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kufikisha hayo magoli, kwa sababu kama mnavyojua toka nimeanza ligi sijawahi kufikisha hayo magoli, na pia bado msimu haujaisha. Kwa hiyo inanipa motisha mimi kama mchezaji kuendelea kupambana na kuendelea kutetea, inawezekana hata kiatu. Kwa hiyo najipambania na walimu wananielekeza kila namna ya kuweza kufunga, ya kuweza kupambana kwa ajili ya timu. Kwa hiyo nawashukuru wote ambao wananisaidia kuweza kunipa mawazo, pia nawashukuru sana. Kiukweli wananchi nawashukuru sana, nawashukuru sana, support yao naiona. Kiukweli sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asante wananchi.
Mbali na hilo, katika mchezo mwingine wa ligi kuu NBC uliochezwa hii leo, Fountain Gate wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa wametoka suluhu ama sare tasa dhidi ya Tabora United.
Dakika 90 zimetamatika hapa kunako dimba la Tanzanite Kwaraa, ikishuhudiwa Fountain Gate FC dhidi ya Tabora United wakitoshana nguvu kwa kugawana alama 1-1. Fountain Gate FC wana pointi 22 hivi sasa, huku Tabora United akiwa na alama 33.
So tutafanyia maandalizi na tutafanyia maandalizi kikamilifu. Vijana wangu leo wamejaribu sana, wamecheza kama timu na referee alikuwa very fair, so game ilikuwa sawa. Alafu tumecheza na wazoefu wale ambao Tabora timu nzuri. Sisi pia tuna vijana wazuri, lakini bado hawajazoea hiyo pressure ya game. But leo wamejaribu sana.
And let me finish by congratulating referees. If there were like medals for the referee, it was okay to give today's referee. He was like okay, he was like good. When there is something wrong, we are always talking. But when there's something okay, like today's referee, we have also to talk about it.
Afisa habari wa timu ya Fountain Gate FC Isambuzi pamoja na afisa habari wa Tabora United wanatambiana hapa kuhusiana na mchezo huu ambavyo ulivyokuwa.
Lengo lilikuwa tulambe asali na tuondoke na mzinga wa asali yao. Kwa hiyo kwa bahati mbaya tumeshindwa kufanya hivyo kulingana na namna ambavyo mchezo wenyewe ulikuwa. Heri nusu shari kuliko shari kamili. Tunashukuru kwa hiki ambacho tulikipata, ni kama bahati pia imeokoa Tabora. Ukitizama namna ambavyo timu yao ilivyo na sisi timu yetu ilivyo ni vitu viwili tofauti. Nadhani walikuwa wanaelewa wanakuja kucheza na timu ya namna gani.
Sisi ni Wanyamwezi na siku zote tunasema kabisa kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na ambao Wanyamwezi ndio sisi Tabora United ambao tumekwenda kukabiliana na ugumu wa mechi ya leo, lakini mwisho wa siku tumekwenda kumaliza dakika 90 kwa mechi yetu kumalizika kwa kutoka sare ya bila ya kutokufungana. Kwa hiyo inatupa nafasi ya kwenda kujiandaa tena kwa ajili ya mechi nyingine ugenini ambapo tunakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons.
Mchezo unaofuata Fountain Gate FC atakuwa ugenini kukipiga dhidi ya Dodoma Jiji. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Baada ya hicho ambacho ametuarifu Helen Kawiche, tutazame uchambuzi zaidi kuhusiana na taarifa hizo ambazo nimekujuza hapo, na muda huu nazungumza na Dickson Jackson kuweza kusikia kutoka kwake nini mtazamo wake kuhusiana na yale ambayo yamejiri leo. Karibu ndugu yangu. Tuko vizuri au sio?
Yeah, tuko vizuri. Yeah.
Haya bana, karibu sana. Dickson, ukijaribu kuangalia tumeshuhudia mechi za maana sana hii leo. Tuanzie pale KMC Complex Dar es Salaam. Kwa kuna mechi ya maana sana, Singida anapasuka chuma 2-1. Alivyozungumza hapo Hussein Masanza amegusia kwamba haikuwa kinyonge licha ya kuwa wamepoteza alama zote tatu. Ukijaribu kuangalia huko nyuma, Singida wametoka kucheza mechi katika eneo ambalo wananchi walipoteza. Wengi walitarajia upinzani mkubwa hii leo dhidi ya Yanga. Amini walipoteza alama mbili, sio kwamba walipoteza mechi, walipoteza alama mbili baada ya sare. Wengi wakatarajia kwamba pengine leo inaweza kuwa upinzani mkubwa ama pengine Yanga akutana na mechi ngumu. Wewe umeitazama kwa mlengo upi?
Of course, overall mechi haikuwa nyepesi kwa Young Africans na kitu muhimu alichofanya ni kuimaliza mapema zaidi, kwa sababu unapocheza na moja ya timu ambazo ni bora kwenye msimamo unatakiwa uje ukiwa unajaribu kuimaliza mechi mapema, na ndio kitu ambacho Young Africans walikifanya mapema. Na muhimu nafikiri kwa Singida Black Stars ni mabadiliko ambayo yalifanyika kwa kiasi kikubwa, inaweza ikawa ilichangia Young Africans today ku utilize hizo spaces ambazo walizipata, na ukitazama defense line yao kipindi cha kwanza ilikuwa ni sloppy, kwa sababu magoli ambayo Yanga walifunga compare to Singida Black Stars, kitu ambacho amekuwa akifanya kwenye huu msimu ni magoli ambayo ukutegemea anaweza akapatikana. Like mechi ya kwanza kama unaikumbuka dhidi ya kule Zanzibar, Singida Black Stars walijitahidi sana, defense yao ilikuwa kwenye shape nzuri, but brilliance ya Pacome iliweza kuamua ile mechi.
Kwenye amani.
Lakini leo tazama goli ambalo Mzize alifunga, ilikuwa ni goli fulani hivi timu kama Singida Black Stars haitakiwa kufungwa, lakini goli la pili la Prince Dube anaruka free ya dae mwenyewe. Is criminal kumwachia mshambuliaji kama Prince Dube nafasi kama hiyo, kwa sababu ana ubora na ameshafunga magoli mengi ya vichwa. Unapompatia nafasi kama hiyo, anaruka yeye mwenyewe, obvious lazima atakuadhibu. Kwa hiyo ni makosa ambayo nafikiri David Ouma amekaa kaona tunatakiwa turudi sasa kwenye the basics.
Fanyie kazi hapa na hapa. Ya, Djigui Diarra anapoteza clean sheet nyingine. Nini kimetokea? Kwa sababu mpira ni kama aliudaka, ni pengine utulivu ulikosekana ama pia pressure ilikuwa kubwa ambayo walipeleka Singida baada ya mabadiliko walofanya.
Ya, nafikiri baadaye walikuja wakawa wanataka goli sana, na ndio kitu ambacho kilitokea. Na kwa Diarra nafikiri imekuwa ni the same story kwenye huu msimu. Kwa kipa wa ubora wake yani utegemei kuwa anafanya makosa ya hivi kwenye kila mechi, lakini all in all unajua hakuna mchezaji ambaye anaweza akawa kwenye kiwango kizuri, especially kwa Diarra ambaye sidhani kama ana kitu kikubwa sana cha kuthibitisha kwetu, kwa sababu amekuwa akicheza kwa kiwango cha juu kwa misimu yote ambayo amekuwa Tanzania.
Mara nyingi.
Na huu msimu nafikiri tu ni kitu muhimu cha kunotice ni kwamba alikuwa na majeraha, sijui kama amepona 100% lakini inawezekana bado hayuko kwenye kiwango chake kizuri, kwa sababu amekuwa na hii, amefunga magoli, ni goli la tatu mfululizo ambalo unaweza ukasema somehow ni uzembe wake mwenyewe, kwa sababu sometimes kipa anatakiwa kufanya zaidi kuliko mabeki wake, lakini imekuwa ni hivyo. Lakini overall nahisi bado ni kipa ambaye ni kama ana majeraha, na hichi ni kitu ambacho benchi la ufundi na daktari wake na golikipa wa Young Africans, coach wa magolikipa anatakiwa akae naye chini amwambie.
Nini kimekufanya kuona kwamba pengine huenda kukawa kuna changamoto ya bado Diarra kuwa kwenye utimamu ule ambao wengi walimzoea? Ni ubora na standard ambayo alikuwa ameiweka ama makosa madogo madogo anayofanya sasa?
Ndio nakwambia, na makosa madogo madogo yanamata sana kwenye timu kubwa, kwa sababu ukikaa unaanza kuyaangalia goli alilofungwa na KMC kwa ni goli ambalo kutegemea kipa wa ubora wake anaweza akafunga. Of course unaweza ukampatia sifa kubwa mtu mshambuliaji ambaye alipiga, lakini kwa standard ambazo umezizungumzia ameziweka kwa misimu ambayo imepita, lazima utakaa naye chini uanze kumwambia shida ni nini, hauko sawa, kwa sababu kwenye mechi muhimu ukicheza sasa hivi unahitaji maybe mechi ambayo ni decisive kwenye ubingwa. Akifanya kosa kama hili sidhani kama mashabiki wanaweza wakamuelewa, lakini muhimu ni kwamba kuzingatia. Mimi nahisi kama hayuko 100% kwenye kiwango chake ambacho anatakiwa kuwa.
Kwenye utimamu wake.
Yeah.
Haya, nataka tugusie pia kidogo mjadala wa mfungaji bora ambaye mpaka sasa bado wametoka wawili hapo, Clement, na tutapata wasaa pia wa kuzungumza hapo baadaye, lakini tutazame pia Fontaine. Fontaine walikuwa nyumbani leo, wameweza kumsimamisha Tabora. Ukilinganisha na performance ya mechi mbili zilizopita, unaweza ukasema oh, angalau wana unafuu, lakini Fountain Gate hii si ile ya round 6 mpaka 7 za kwenye ligi kuu. Shida iko wapi kwa Fontaine?
Na ndio kitu ambacho kinatofautisha ligi na mashindano ya kawaida. Fountain walivyoanza maybe tulitegemea, walianza taratibu, lakini baadaye wakaja wakakaa sawa, wakaanza kushinda mechi zao. Then sasa hivi wamerudi kwenye trend ambayo sio nzuri ya kushinda mechi, wanapoteza, na Kama ulivyosema, sare leo japo ni ya bila bila, lakini ile clean sheet ambayo ameipata leo nafikiri ndio kitu muhimu zaidi ambacho kocha wao Matoma anaweza akawa amesema tumekipata hichi na tunaweza tukajijenga kupitia hapa, kwa sababu ukitazama msimamo kuna timu zinakuja na kadri msimamo unavyoenda wanaweza wakapishana nazo, kama Pamba anashinda mechi zake, na kitu muhimu ni kuwa na mwendelezo tu kwenye kupata alama tatu kwenye kila mechi, na ndio kitu ambacho kinaweza kikakufanya ubaki kwenye ligi kuu au ushuke daraja. Kwa hiyo kwa Singida Fountain Gate sare ya leo ilikuwa ni muhimu sana kwa especially wanacheza na timu ambayo ni moja ya timu bora huu msimu.
Au sio? Tuangalie kwenye msimamo hapa, na hapa kwenye huu msimamo kutakuwa kuna mjadala wa Tabora United. Walipo nafasi ya 5 walikuwa na uwezo wa kufanya vyema zaidi ya hapa, lakini hii kusimamishwa mara kadhaa, kudondosha alama chache chache kuna wafanya si kama wanakwama, kwa sababu kwa timu za ligi kuu zilivyo si kama wako sehemu mbaya sana, lakini pengine wangekuwa na uwezo wa kufanya bora zaidi ya hiki ambacho wamekifanya.
Yeah, of course. Ya, nafikiri ushindi ambao walipata dhidi ya Young Africans uliweza kuwapatia matarajio mengi sana, na mashabiki na wanachama wao walikuwa wanaishi kwenye ndoto ya kwamba tunaweza tukamaliza maybe kwenye top 4 au tukaenda zaidi, lakini unarudi unaangalia timu ambazo zipo, una Young Africans, una Simba, una Azam, una Singida Black Stars. Uhalisia wa hizi timu ndio timu bora kwenye msimu huu kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sidhani kama Tabora akishindwa kuingia kwenye top 4 anaweza akawa disappointed kwamba kwa nini hatujamaliza top 4, kwa sababu hii nafasi walipokuwa na walipo sasa hivi nafikiri wametoka, ni progress ambayo ni kubwa. Kwa hiyo for me nafikiri bado ana msimu mzuri.
Bado na msimu mzuri. Tutazame ufungaji na mbio zilivyo mpaka sasa, na turejee kwenye kile cha awali ambacho nilikuwa tutakuja kukizungumza. Clement Mzize ni kinara ufungaji magoli 10, 9 Prince Dube, Jean Charles Ahoua 8, Leonel Ateba 8, Elvis Rupia 8. Tuanzie kwa hao wawili wa juu. Kuna ukiacha Mzize kuwa bora kwa sababu tayari ameshazidi idadi ya magoli. Msimu uliopita alikuwa na magoli 7 kama utakumbuka. Sasa hivi ana magoli 10 na msimu bado haujamalizika. Ni dhahiri yupo kwenye kiwango bora sana. Anapaswa kuwa mjadala pasi na shaka.
Na kitu muhimu kwa Mzize ni mchezaji ambaye anazidi kuwa bora. Unajua yeye mwenyewe amekiri ndio mara ya kwanza anafunga goli 10, na kwa mshambuliaji kama yeye ambaye kuna wakati alikuwa yuko criticized sana kwamba kwa nini afungi magoli mengi, lakini this season makochi watatu watu wanakuja bado anamwamini Mzize.
Kosolewa sana.
Hii inakuelezea ubora aliokuwa nao, na kitu kizuri kuhusiana na yeye, magoli ni kitu cha ziada ambacho unaweza ukamhukumu nacho, lakini makochi wanaangalia zaidi kitu gani ambacho anakitoa. Kwa hiyo overall yeye kuwa na hizi namba ni kitu ambacho kinamsaidia sana yeye mwenyewe kukua na kujiamini, kwa sababu sasa hivi anaweza akafunga magoli ya kila aina. Goli dhidi ya TP Mazembe ilikuwa ni mfano wa aina gani ya mchezaji ambaye sasa hivi yupo kufunga mbali, lakini yuko kwenye box sasa hivi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye overall ana involve kuwa mchezaji ambaye ni mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri namba sio muhimu, kwa sababu amekuwa mchezaji bora toka amekuja Young Africans, lakini muhimu ni kwamba anazidi kukua na kuwa na kuwa mchezaji ambaye nafikiri kwa Young Africans kumpoteza inaweza ikawa ni ngumu sana, wataendelea kupambana kubaki naye.
Na si mara moja anafanya hivi. Haya, wakati pia huko hapo, kabla hujaondoka, tuangalie maoni ya wadau mbalimbali ambao wametuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali lilikuwa linahoji Mzize magoli 10, Dube magoli 9, Ahoua 8, Rupia 8, Ateba 8. Nani unampa nafasi kubwa ya kuibuka mfungaji bora msimu huu na kwa nini? Tutazame kile ambacho umetuandikia mtazamaji wetu kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram Azam Sports TZ. Huyu anasema anaitwa Elisamehe Charles, anasema Mzize maana ana uhakika wa kufunga kila mechi. Dube angeacha ulaini na kuanguka kabla hajapiga mpira angekuwa yeye. Haya, Omari Junior yeye anasema Dube atakuwa mfungaji sababu anazungukwa na wachezaji wengi wanajua kutoa pasi za mwisho na kwa sasa anazidi kujiamini. Lakini Sanagu Masumbuko yeye anasema Ateba kwa sababu bado ana mechi mbili mkononi na pia Yanga bado hawajacheza mechi nyingi nje ya Dar es Salaam. Hiyo ni kwa upande wa Azam Sports TZ kule Instagram. Tuangalie ukurasa mwingine ni Facebook sasa. Huyu anaitwa Yona Lamek anasema wote ni wachezaji wazuri na wenye uwezo, lakini atakayekwenda kuibuka mshindi na kuchukua kiatu ni Mzize, kwa sababu ukiangalia Mzize kwa sasa kila mechi anaweza akatoka na goli, na alikuwa nyuma kimabao akawakuta wengine na kuwapita. Akiendelea na moto huo huo, hakika kiatu ni cha kwake. Lakini Lemani Selaya yeye anasema kutoka visiwa vya Karafuu kule Zanzibar, top scorer msimu huu nampa moja kwa moja Clement Mzize kwa jinsi ambavyo anapambana ndani ya pitch, unasema kabisa he is full striker. Amemaliza hivyo. Lakini Mgosi Kasembo yeye anasema au Musa Kasembo, nipo Isakamleme Kaliua Tabora. Shukran sana. Anasema kwangu mimi nampa Dube kuwa top scorer kutokana na watu wanaomzunguka kwa maana Pacome, Aziz Ki pasina shaka ameita Shem. Haya lakini pia anasema na wengine wazuri kupika mabao. Anasema kikubwa awe makini na nafasi anazopata. Anasema karibu sana Isakamleme Kaliua Tabora, shukran sana, tutakaribia pasi na shaka kuna mgodi huko Azam TV, kwa hivyo tupo, labda sisi kufika huko na shaka kuna siku tutafika. Lakini kutoka kwenye kurasa wa X zamani Twitter, huyu anaitwa Nasagulwa Shagile, yeye anasema nadhani Mzize ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi kulingana na uwezo wake wa kubadili nafasi anazopata kuwa magoli, yaani ni clinical finisher mzuri. Lakini Suke John wa Isangasika anasema nawapa Mzize na Ahoua, maana hao wakikukosa nafasi mbili, ya tatu lazima wakufunge, hivyo yoyote pale anaweza kuchukua ufungaji bora. Lakini mwisho ni Teddy anasema nisiwe muongo na mchoyo wa kugawa ya moyoni, Mzize kiatu ni cha kwake. Dickson, hao ni watazamaji wenyewe wamesema hivyo.
Yeah.
Mtazamo wako ni upi kwenye hicho ambacho wamekizungumza wao au kwenye swali hilo?
Unajua kwa sasa hivi itakuwa ngumu kusema nani anaweza akawa mfungaji bora wa msimu, na kama umemsikiliza Ally Kamwe, na ni kitu ambacho mi pia nakiamini. Sasa hivi nafikiri Young Africans hawaangalii mchezaji gani anatakiwa kuwa top scorer, na ndio maana bado mpigaji wa penalty unamwona ni Aziz Ki ndiye amepatiwa jukumu hilo. Kama wangekuwa wamespecify mchezaji labda Dube au Mzize au kwamba anataka awe top scorer, angepatiwa hilo jukumu, lakini sasa hivi muhimu ni wao kushinda. Lakini muhimu ni alichokizungumza na Sagura kwamba Mzize anajua kutengeneza nafasi zake. Yaani kuna ile conversion rate ya kutani nafasi ambazo anazipata hata kama unaona sio goli kwa bao.
Kwa mabao Mzize yuko mbele zaidi.
Ndio kitu muhimu ambacho Mzize anakifanya.
Dickson, shukrani sana, tutapata wasaa pia kujadili mengine hapo baadaye. Naam, ni Dickson Jackson huyo nikizungumza naye, mchambuzi wetu wa masuala ya soka, akigusia kile ambacho anakiona kuhusiana na mechi kubwa zilizopigwa hii leo. Tuendelee kuangazia mengine tuliokuwa nayo leo, lakini huu ni mshike mshike, tuvute pumzi kidogo, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ligi Kuu NBC itaendelea kesho kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ikiwakutanisha Ken Gold dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar. Kuelekea katika mchezo huo, kocha msaidizi wa Kagera Sugar Temi Felix pamoja na kipa Ramadhan Chalamanda wamezungumza namna walivyojiandaa kuelekea mchezo huo.
La kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwamba safari yetu ya kutoka Bukoba mpaka Mbeya imekwenda salama, tumefika salama na wachezaji wetu wote wako salama, isipokuwa wale ambao walikuwa wanaumwa ndo tumewaacha wakiendelea na matibabu, lakini waliobaki wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, nikija kwenye swali lako moja kwa moja niseme kwamba mechi ya kesho ni moja kati ya mechi ngumu kwa sababu ni timu mbili ambazo zinafatana katika msimamo, ya mwisho na ya pili kutoka mwisho. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Tumewaona Ken Gold wanapambana kutoka chini kuja juu, vile vile sisi tunapambana kutoka chini kuja juu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, mechi ambayo itakuwa na mvuto mkubwa sana, kwa sababu hakuna mtu yoyote anayekubali kushuka daraja.
Tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu kulingana na pointi ambayo tunazo na sehemu ambayo tupo. Kwa hiyo tunachukulia mchezo wa muhimu katika huo mchezo wa kesho. Kwa hiyo yote kwa yote, kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea huo mchezo wa kesho. Tunapambana kwa nguvu ili mradi tutoke huku chini tuliko, lakini sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana na tuna kazi kubwa sana ya kufanya kama wachezaji. Yote kwa yote tunapeana moyo na hamasa ili mradi tuweze kufanya vizuri.
Kwa upande wa wenyeji Ken Gold wanaonolewa na kocha Vladislav Herich amesema ana kikosi kipana chenye wachezaji wakubwa na wamefanya maandalizi mazuri dhidi ya Kagera Sugar hapo kesho. Kocha huyo amesema anafurahi kuona wachezaji wake wameanza kuzielewa vyema mbinu zake, lakini wanatakiwa kupambana ili kuvuna alama tatu.
Tumekuwa na maandalizi ya muda mfupi kutokana na safari yetu ya kutoka Tabora, lakini tumefanya mazoezi mara moja mbili hivi kwa ajili pia ya kuweza kuwapumzisha wachezaji wangu.
Look, to be honest, preparation is very short because we just arrived from Tabora. It's very small space of improvement. We have 1 or 2 trainings. I have to rest my players because we have 2 games at home.
Ninategemea wachezaji wangu watajitoa katika mchezo wa kesho kwa sababu ni wachezaji wazuri na wenye mwitikio mzuri na wanafanya vizuri pia katika uwanja wa mazoezi.
So yesterday was flashing training for the players. They participated for last 2 games. And I'm looking forward also for other players to put input because we have a big squad.
Changamoto ilijitokeza ni katika miundombinu ya kufanyia mazoezi, lakini tumejitahidi kufanya kilicho bora kutokana na yale tuliyoweza kuyapata.
We have good players, and the good things is like respond is very good.
Hatuna hofu ya kupambana na timu yoyote ile kwa sababu wachezaji wangu ni wachezaji ambao wanazielewa mbinu zangu na falsafa za Kadri ninavyoelekeza, na tutajitahidi ili tuweze kushinda, kwa sababu kama ni ugumu wa michezo, timu zote zinakutana na michezo migumu, iwe Simba iwe Yanga.
So no matter they're playing or not, they try to do the Based on the training sessions, and preparation so far goes very, very nicely. Although we have very limited resources for training according to facilities, but we're trying our best to get best out of what we have.
Hivyo kwetu kila mchezo ni wa thamani kubwa kama wa mtoano. Ninachokifikiria sasa ni timu yangu kuitazama michezo yetu inayofuata na kupambana hadi mwisho wa msimu.
And preparation is good. We have one more training today, and then we're going to be
Lengo letu kubwa katika mkoa huu wetu tunahitaji kupata alama ya pointi 3. Kama sisi wachezaji na maandalizi tumeandaa vizuri na programu tukiwa na walimu wetu wametuelekeza wapi tulikosea, tumekaa chini tumetafakari, na sisi kila mechi kwetu ni fainali ili tuweze kupata pointi 3. Kweli ukipata sare ugenini unamshukuru, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pointi moja kwa sasa hivi tulipo ni kubwa sana kwenye pale tulipo sisi. Lengo letu kubwa sisi kama wachezaji inatupa motisha kubwa kwa sababu tunaelekea mchezo wa siku ya kesho na tunacheza nyumbani na ni kila kitu cha kwetu. Kwa hiyo tutaingia kwa kuheshimu Kagera. Kadi ya muda unavyozidi kwenda tutafurahisha mashabiki.
Ngoma itakuwa live kwenye kisimbuzi cha Azam hapo kesho moja kwa moja kutoka kule Sokoine Mbeya. Mchezo mwingine wa ligi kuu NBC hapo kesho utawakutanisha Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Makocha, wachezaji pia wa timu zote mbili wamezungumzia mchezo huo.
Wachezaji walioumia tulifika hapa juzi, tulikuwa wachezaji nafikiri 13, 13, 14 ndio tunaofanya mazoezi. Kwa hiyo wachezaji wengi tu walikuwa wapo nje. Sasa kwa sababu ndio lazima tucheze mchezo, haina jinsi. Wachezaji wanatakiwa wacheze 11 au wangapi wakibaki nje nafikiri watakuwa substitute. Lakini wachezaji waliumia kwa sababu wale wengi walishonwa. Sasa majeraha kushonwa kwa siku hizi nafikiri hata wiki bado hatujafikisha, kwa hiyo bado hawajapona wengi. Kwa hiyo nafikiri lakini tutacheza mchezo, mashabiki wala wasio na wasiwasi kwa hilo, waje tu kwa wingi. Mimi kama mwalimu nimelibeba, hao 14 watacheza na inshallah Mungu atasaidia tutapata ushindi.
Nadhani ni mechi ambayo pia tunapaswa kupushi. Nao kwa sasa hivi jinsi ligi ilivyo, mechi 12 zinasalia, mahali popote pale tafuta ushindi, mahali popote pale tafuta matokeo. Tunajua hakuna mahali ambapo unaweza ukazihesabia hizi timu kwamba ziko form, no. Hizi timu zote kuanzia timu ambayo iko nafasi ya 6, 7, 8, zote unaona kama ziko karibu karibu. So hakuna sababu ya kujisikilizia kwamba wewe uko kubaya, hapana. Tofauti ya gap lililopo kati ya mtu wa 6, wa 7 na mtu wa 13 unaweza ukaliona sio kubwa sana. So ni namna ambavyo wachezaji wetu wanaweza kuamka na kuweza kufanya kazi yao kwa ufasaha. Sisi tunaamini kwamba kama tunajifikiri tuna matatizo, basi wengine pia wana matatizo. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze pia kwa wengine matatizo, tuweze kutoka mahali huku tulipo, ili kusudi tuweze kurejea at least kwenye gap la point 20, tuwe sawa na hawa watu ambao wapo juu yetu.
Na hapa Dar es Salaam, KMC FC itawakaribisha JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa kwenye uwanja wa KMC Complex kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Timu zote mbili zimezungumzia maandalizi yake kuelekea mchezo huo.
Sasa hivi tumejiandaa na kikosi kiko tayari kwa ajili ya kukabili mchezo wa kesho. Kwamba kiujumla hatuna majeruhi mchezaji wote, watu wote wako vizuri, kusubiri tu mchezo wa kesho. Tutawakaribisha JKT uwanja wa KMC Complex kesho kwenye mchezo wetu. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi kesho tunaenda kuchukua pointi 3 kwa sababu mchezo wetu uliopita tumeweza kupata maumivu makubwa sana. Kwa hiyo kitu cha msingi kesho kama KMC tumejiandaa, tunajua JKT sio timu nyepesi, ni timu kubwa, lakini pia ina uwezo mkubwa, ina wachezaji wakubwa. Lakini isitoshe pia hata mimi kwenye timu yangu naamini vijana wangu wako tayari na focus kubwa kwenye mchezo wa kesho.
Kiujumla kwa wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho, kwa sababu mechi iliyoisha tuliweza kupoteza. Kwa hiyo tumejiandaa kisaikolojia kwa sababu mechi iliyopita ilikuwa ni timu kubwa Young African. Tumejipanga kwa umoja wetu ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu tuna imani tuko nyumbani na hii timu ndio ambayo ni size yetu. Kwa kila kitu inatakiwa tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
I think tunakwenda tena kucheza mchezo mwingine ambao ni muhimu, mchezo muhimu kwa sababu tunakwenda kumaliza round. Ni mchezo ambao hatutakutana tena na KMC, labda tunaweza tukaja kukutana kwenye FA, lakini kwa tunajua kabisa wana uhitaji, hawakutoka kufanya vizuri mechi iliyoisha na sisi hatukutoka kufanya vizuri mechi iliyoisha. Kwa hiyo kutakuwa kuna tough games, kutakuwa kuna big game ambao tunaweza tukaiandaa jinsi ambavyo tumeiandaa kuweza kuicheza.
Sio mimi peke yangu, ni kazi ya kila mtu kwenye timu, kila wachezaji wote katika position tofauti. Sio kwamba timu ikifeli kufunga nimeweza kufunga peke yangu, pia hata beki pia anaweza kufunga. Lakini katika nafasi ya ushambuliaji ni kweli tumefunga magoli machache.
Lakini hilo mwalimu analifanyia kazi kila siku katika kufanya vya mazoezi. Naamini katika mechi zijazo tutaweza kupata matokeo.
Tukisalia hapo, uongozi wa JKT Tanzania umesema maandalizi ya mchezo wao dhidi ya KMC yamekamilika. Wameongeza hamasa kwa wachezaji wao ili wahakikishe wanapata ushindi katika mchezo huo.
Kama uongozi, kazi yao ni hamasa, kushirikiana na benchi la ufundi kuwahamasisha wachezaji kuhakikisha kwamba mchezo unaofuata tunapata matokeo chanya. KMC ni moja ya timu nzuri, na kama mpira ungekuwa unakwenda hivyo basi ingekuwa ni hatari, kwa maana KMC waliwafunga wale waliotufunga sisi. Waliwafunga Singida Black Stars magoli 2-0, alafu Singida Black Stars wakaja wakatufunga sisi, na sisi tunakwenda kukutana na KMC. Sasa kwa wale wasiojua mpira, anasema sasa KMC aliwafunga Singida, Singida wakawafunga JKT. Sasa inakuweje JKT watafanya kitu kweli kwa KMC? Hao ni wale wasiojua mpira, lakini sisi tunaojua mpira tunajua namna tutakavyokwenda kuwakabili KMC. Benchi la ufundi linaloongozwa na mwalimu Ahmed Ali, Watanzania wanamjua, uwezo wake unafahamika, limejiweka vizuri. Vijana wamewekwa tayari kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba alama tatu katika mchezo wa kesho, japo tunajua ni mgumu na wenye ushindani, zinapatikana. Kichapo cha kizalendo hatutaki kipoteze sifa na heshima yake. Kwa hiyo kesho ni mahala ambapo kichapo cha kizalendo kitaimbwa tena katika makano ya Watanzania.
Kichapo cha kizalendo kinatufanya tupate wasaa wa kuvuta pumzi kidogo na kurejea baada ya mapumziko mafupi. Lakini kabla tujaondoka, nikukumbushe nimekujuza mengi kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo leo kuna michezo kadhaa imepigwa. Kesho pia itaendelea kwa michezo mitatu kupigwa katika viwanja vitatu tofauti. Lakini je, tukirejea ni yepi ambayo tutakujuza? Machache kati hayo ni pamoja na haya. Simba Sports Club yawasili Lindi na kufanya mazoezi tayari kuivana Namungo Jumatano hii. Huu ni mshike mshike, twende break, tutarejea, usiondoke.
Haya ni maajabu. Maajabu. Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni mshike mshike, tuendelee kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Nilikwambia hapo awali kwamba kuna mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Baada ya michezo ya leo, kuna michezo mingine ambayo itapigwa. Leo ni tarehe 17, kesho ni Februari 18. Ken Gold watakuwa mzigoni dhidi ya Kagera Sugar, KMC watakuwa mzigoni dhidi ya JKT Tanzania, wakati Dodoma Jiji kutoka makao makuu ya nchi wao watakuwa mzigoni dhidi ya Tanzania Prisons. Hii ni baadhi ya michezo ambayo utaishuhudia moja kwa moja kupitia kisimuzi cha Azam. Lakini baada ya kesho, kesho kutwa tarehe 19, Coastal Union watakuwa mzigoni dhidi ya Azam FC kule Arusha, wakati Mashujaa FC kule Kigoma wao watakuwa mzigoni dhidi ya Pamba Jiji. Lakini sahau pia Namungo FC wao watamenyana na Wekundu wa Msimbazi Simba, na tarehe hiyo hiyo tarehe 19 kuanzia majira ya saa 12:15 jioni live kutoka Namungo ama kutoka kule Ruangwa Lindi, Namungo FC watakuwa mzigoni dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni michezo mikubwa ambayo utaishuhudia kwenye kisimbuzi chako cha Azam katika chaneli yetu ya Azam Sports 1, 2, 3 pamoja na 4 HD. Kikosi cha Simba Sports Club mapema hii leo kiliitua mkoani Mtwara kwa ndege kikiwa njiani kuelekea Lindi, ambapo Jumatano hii kitacheza dhidi ya Namungo FC kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amekiri kwamba mchezo dhidi ya Namungo haujawahi kuwa rahisi. John Kasembe anaarifu zaidi kutoka Mtwara.
Katika viwanja vya ndege mkoani Mtwara, msemaji wa timu hiyo Ahmed Ally amewahakikishia mashabiki wa timu hiyo kuvunja uteja kwa Namungo.
Tuko Mtwara hivi sasa, lakini hii ni safari yetu ya kuelekea Lindi Ruangwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Namungo FC. Maandalizi yetu yamekuwa mazuri na maandalizi yamekuwa ya muda mrefu, kwa sababu tangu tumecheza mchezo wetu wa mwisho na Tanzania Prison tulitegemea weekend hii tucheze mchezo mwingine dhidi ya Dodoma Jiji, lakini wenzetu wakapata majanga ya ajali na hivyo mchezo ule ukashindwa kufanyika. Na kwa mantiki hiyo tukautumia muda huo kwa maana ya kutoka tarehe 15 mpaka hii leo kufanya maandalizi makubwa zaidi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Namungo. Tunautazama mchezo dhidi ya Namungo, moja kati ya michezo migumu sana kwa sababu ya ubora aliokuwa nao Namungo, Hasa kwa siku za hivi karibuni baada ya Mwalimu Juma Mgunda kwenda kwenye timu hile na kuipa uhai na kuifanya kuwa timu bora na timu ngumu na timu tishio. Ni mchezo mgumu tunakwenda kucheza, lakini kama haitoshi, kwa misimu miwili mfululizo tumekuwa tukipata matokeo mabaya pale Ruangwa mkoani Lindi dhidi ya Namungo. Msimu wa mwaka juzi tulipata matokeo mabaya ya sare, msimu wa mwaka jana tukapata matokeo mabaya vile vile ya sare, na matokeo yote yalikuwa na athari mbaya kwetu. Mwaka juzi tukapoteza mbio za ubingwa, lakini mwaka jana tukakosa mpaka nafasi ya pili kwa kupitia Namungo FC. Kwa hiyo mwaka huu tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo tukiwa na umakini wa hali ya juu mno, kwa sababu kosa kidogo linatupoteza katika lengo letu. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa imara, tunakwenda tukiwa makini, twende tukapate matokeo mazuri dhidi ya Namungo. Kwanza kuvunja uteja wa misimu miwili, kushindwa kupata matokeo mazuri pale Namungo, lakini na pili ni kupata matokeo mazuri ili kuweka hai malengo ambayo tumejiwekea ya kufanya vizuri msimu huu, kwa maana ya kuchukua ubingwa insha Allah.
Timu hiyo ni miongoni mwa wasafiri waliozindua safari za ndege ya shirika la ndege Tanzania Air Tanzania mkoani Mtwara, ikipokelewa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Abdalla Mwaipaya. Amepongeza timu hiyo kuendelea kutumia uwanja wa Mtwara.
Simba Sports Club mmeweza kuwa timu ya kwanza hapa Tanzania kuweza kuzindua safari yetu ya kwanza hapa Mtwara. Na mimi niseme hii ni dalili njema kabisa, hasa katika mbio ambazo mnakimbia nazo. Naamini kabisa kwamba nyinyi mmekuwa kwanza, mmeingia katika historia ya ndege hii kuweza kufanya safari ya kwanza hapa Mtwara, na nyinyi kuwa timu ya kwanza kuweza kuambatana na ndege hii hapa Mtwara. Karibuni sana Mtwara, najua mnaondoka mnaenda Lindi. Niwatakie safari njema huko mnakokwenda na niwatakie kila laheri katika mchezo ambao uko mbele yenu.
Timu ya Simba Sports Club baada ya kuwasili mkoani Mtwara sasa wanaelekea wilayani Ruangwa tayari kwa maandalizi ya mchezo unaofuata. Kutoka katika uwanja wa ndege mkoani Mtwara, mimi naitwa John Kasembe, Azam News.
Wakati huo kikosi hicho kimefanya mazoezi yake ya mwisho kujiandaa na mchezo dhidi ya Namungo utakaochezwa Jumatano wiki hii. Mwandishi wetu Omar Mikoma alikuwa shuhuda wa mazoezi hayo.
Kikosi hicho kimewasili hapa Ruangwa majira ya saa 5 asubuhi, na mara baada ya kuwasili wachezaji walipumzika kidogo, lakini baadaye walikuja hapa katika kiwanja cha Wonder Kids ambapo wanafanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kujipanga na mchezo huo.
Hali ya kikosi iko sawa, wachezaji wetu wote wako vizuri, wote ambao tumesafiri nao 22 ambao tumekuja nao hapa wote wako vizuri, hakuna mwenye changamoto yoyote, na hata baada ya mazoezi ya leo hakuna ambaye ana changamoto yoyote. Hii ni kusema kwamba tuko tayari kwa ajili ya kesho yetu. Hii mechi kidogo ni sensitive, na ndio maana umeona tumekuja mapema. Kawaida mikoani huwa tunakwenda siku moja kabla, yani tungeingia siku moja leo, kesho ikawa ni mechi. Lakini kwa ugumu wa hii mechi dhidi ya Namungo tumelazimika kuja mapema zaidi, yani kuwahi zaidi kufanya maandalizi na kupata utulivu. Na mechi dhidi ya Namungo ni mechi kweli kweli, ni mechi ngumu hasa. Ni mechi ambayo imebeba vitu vingi ndani yake. Kwanza ukiangalia Namungo, ukiachilia mbali kipindi round ya kwanza, Namungo alikuwa anasuasua sana. Lakini mara baada ya kumchukua Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola ameibadilisha sana timu ya Namungo hivi sasa na kuifanya kuwa timu tishio. Lakini kumbuka Namungo, Mgunda anaifahamu vema Simba Sports Club. Kwa hiyo anapelekea mchezo huu kuwa ni mchezo mgumu sana. Na kama haitoshi, yako mabadiliko ambayo wameyafanya kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili na kuifanya timu yao kuamka na sasa kuwa ni timu tishio. Na sisi baada ya kuifanyia upembuzi yakinifu Namungo, tukasema hii sio timu ya kubeza, hii ni timu ambayo tunapaswa kuingia full mkoko.
Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 19 katika uwanja wa Majaliwa ambapo Simba Sports Club atakuwa mgeni dhidi ya Namungo FC ambao ni wenyeji hapa Ruangwa. Kutoka Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni Omar Mikoma, Azam Sports.
Wakati hayo yakiendelea, timu ya soka ya Coastal Union imeendelea kujiweka sawa kuelekea mchezo wake unaofuata dhidi ya Azam FC Februari 19 mwaka huu kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Uongozi wa Coastal Union umesema dhidi ya Azam FC utakuwa wenye mchezo dhidi ya Azam FC utakuwa ni wenye ushindani mkubwa, hivyo kikosi chao kinajiweka sawa kwa kuondoa dosari zilizojitokeza kwenye michezo iliyopita. Wamesema lengo lao ni kupata ushindi utakaowawezesha kuboresha nafasi yao kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Ambaye ana tatizo la kiafya au changamoto yoyote ya kiuzima, kwa maana ya kwamba mwalimu ana uwezo kuitumia squad yake kadiri atakavyoona inampendeza. Na leo tumepata mazoezi kama ambavyo tumefanya tena leo, na kesho tutafanya tena mazoezi ya mwisho ili kuweza kuelekea sasa kwenye mchezo dhidi ya Azam. Tunajua Azam ni moja katika vilabu bora hapa Tanzania, na hata mchezo wetu wa mwisho dhidi yao, wao walishinda goli 1-0 dhidi yetu. Kwa hiyo ni mchezo ambao tuna umuhimu nao. Nikisema tuna umuhimu nao kwa sababu tunahitaji alama tatu ili tuweze kumaintain hii nafasi ya sita.
Na mchezo uliopita tukaadhibiwa, kwa hiyo tumejipanga, walimu wametufanya makosa yetu, tumeyatendea kazi na tumekuja na mbinu nyingine. So tuombe tu inshallah kesho kutwa ikifika hiyo Jumatano, pointi tatu muhimu inshallah tutazipata inshallah. Kwa hiyo tumejipanga na tumejiandaa, tumesawazisha kila kitu, tunakuja kwenye mchezo na mbinu zingine ambazo zitaweza kutupatia pointi tatu muhimu inshallah. So tuseme tu kwamba mashabiki, viongozi waje kushabikia na waje kuona burudani inayokuja kutokea hiyo kesho kutwa.
We want to win this coming game. With respect to Azam, it's a very good team. We believe, we respect them, but we are going to be at home. Home away from home, I know, but we have support. Our fans from Tanga, they come up to Arusha, so we shall need them, and we want to win, yes.
Endelea kutazama Mshike Mshike, twende break, tutarejea, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo hii leo, tukigeukia soka la wanawake. Timu ya soka ya taifa ya wanawake Tanzania Twiga Stars imeendelea na mazoezi makali ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu fainali za Kombe la Mataifa Afrika dhidi ya Guinea Ikweta utakaochezwa Februari 20 mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Siku takriban tatu hivi kuweza kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu WAFCON 2026 kati ya timu yetu ya taifa ya wanawake Twiga Stars dhidi ya timu ya taifa ya Equatorial Guinea, ambako tayari timu ya Equatorial Guinea imekwisha wasili hapa nchini na wakiwa wanaendelea na maandalizi hayo, wakati pia timu yetu na yenyewe inaendelea na maandalizi na wakitumia uwanja wa kituo cha ufundi cha TFF pale Kigamboni kuweza kufanya maandalizi hayo kuelekea kwenye mchezo huo ambao utachezwa tarehe 20 ya mwezi huu wa pili, ukiwa ni mchezo wa kwanza, lakini mchezo wa pili utachezwa siku 6 baadaye, kwa maana tarehe 26 ya mwezi huu wa Februari. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika maandalizi ambayo yanaendelea, kikosi chetu kinaweza kufanya vizuri katika michezo hiyo yote miwili na kupata matokeo ya jumla ya kuwezesha kuweza kwenda kwenye hatua ambayo inafuata ya mashindano hayo. Niwaombe Watanzania, mchezo huko Azam Complex Chamazi saa 10 za jioni hiyo tarehe 20, naomba tukutane pale kwa ajili ya kutoa support kwa timu yetu ya taifa na hatimaye tupate matokeo yaliyo bora katika mchezo wa kwanza wa nyumbani, na kisha tuende kwenye mchezo wa pili ambao tutakuwa ugenini kwenda kusaka matokeo mengine yaliyo bora ambayo yatatuwezesha kufuzu. Lakini wakati Twiga Stars wakiwa wapo kambini kwa ajili ya maandalizi hayo, pia vile vile timu yetu ya taifa ya chini ya miaka 17 kwa maana Serengeti Girls nao pia vile vile wapo kambini, nao wakijiandaa na mchezo dhidi ya Zambia wenyewe, lakini mchezo wa kufuzu kombe la dunia ambapo mchezo utachezwa tarehe 9 ya mwezi wa 3.
Mbali na hilo, tutazame lingine. Chama cha waamuzi wa soka wilaya ya Temeke FRAT kinaendelea na kozi ya waamuzi vijana wa mchezo wa soka wenye lengo la kuibua vijana wenye ndoto za kuwa waamuzi wa mchezo huo, lakini hawapati nafasi.
Santemea, mkufunzi wa waamuzi anayetambulika na shirikisho la kabumbu la Tanzania TFF, akiwaongezea maarifa vijana hawa.
Uzembe ni pale mchezaji anapoonyesha kutochukua tahadhari Au kujaribu kufikiri matokeo anapokabana au anaonekana kufanya jambo lolote bila kujiwekea kinga. Hakuna adhabu yoyote ile ya yellow card au red card hapo utakayotoa, kwa sababu ni uzembe kafanya yeye mwenyewe. Kuto kujali ni pale mchezaji anapocheza bila kujali hatari kwa au matokeo yatakayotokea kwa wapinzani, ni lazima aonyeshwe kadi ya njano.
Othman Ramadhan Othmani, mwenyekiti wa chama cha waamuzi wilayani Temeke FRAT, anaweka bayana dhamira ya kuanzisha kozi hiyo.
Katika kozi hii itakusanya mambo mengi, kutakuwepo kuna mafunzo ya uwanjani ambayo atakayosimamia mwenyewe mwalimu Santimea pamoja na mkufunzi wa utimamu wa mwili hapa wilaya Temeke, na kutakuwa kuna mafunzo ya darasani. Kwa hiyo vijana ambao wana uhitaji urefari wanakaribishwa waje kwenye chama cha waamuzi wa mpira wa miguu wilaya ya Temeke hapa katika uwanja wa Tandika Mabatini.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha waamuzi wilayani Temeke anasema uhaba wa waamuzi wa kati ndio uliowasukuma kuendesha kozi hiyo.
Kwa hiyo tunawahitaji waamuzi wengi waje kujoin hapa, na ukiangalia pia Temeke kama Temeke tuna uhaba wa marefari wa katikati. Ndio maana tukaamua kuanzisha kozi hii ili tuweze kupata waamuzi ambao watakaweza kusaidia kuendesha ligi na michezo mbalimbali katika wilaya yetu ya Temeke.
Ni mafunzo ya wiki mbili ambayo yana dhamira ya kuibua upya waamuzi wa mchezo wa soka wilayani Temeke na viunga vyake. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Watanzania wanaoishi nchini Uingereza wameandaa bonanza lenye lengo la kuwasogeza karibu na kujumuika pamoja linalojulikana kwa jina la UK Swahili Football Bonanza. Mratibu wa bonanza hilo Imran Salum amewaomba wadau mbalimbali kuwaunga mkono kwenye jambo hilo wakati akipokea msaada wa vifaa vya michezo.
Tumekuja Dar es Salaam Tanzania au Tanzania kwa ujumla kuja kutangaza tamasha letu ambalo tunategemea kufanya. Tamasha letu tunaliita Swahili UK, Swahili Football Bonanza UK ambalo litafanyika mwezi wa Mei tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu 2025. Tamasha letu linakusudia kuwa ni tamasha la mpira wa miguu na litajumuisha baadhi ya miji ya Uingereza pale ambapo ni UK. Na mpaka sasa hivi ni miji minane ambayo imethibitisha ushiriki wake. Tukianzia na mji wa kwanza ni Glasgow ambao uko Scotland, mji wa pili ni Newcastle, mji wa tatu ambao ni sisi wenyeji Leeds, mji wa nne ni Leicester City na mji wa tano ni Coventry, mji wa sita ni Hounslow na mji wa saba ni Slough na mji wa nane na wa mwisho ni London East.
Leo tumepata bahati ya ndugu zetu wanaoishi Leeds kupata kuwadhamini vifaa kits zote za wana mashindano yao kule, na sisi tumewapokea kwa mikono miwili. Kama mnavyofahamu, Just Fit siku zote ipo mstari wa mbele kusaidia mambo ya michezo, hatukuanza leo wala jana.
Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili naseme tu asante na uwe na usiku mwema.